Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu ule uliopita. Msimu huu uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara vizuri kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na upande wa ligi kuu ya Tanzania bado anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa nafasi ya kwanza. Kumbuka raundi 4 tayari zimeweza kuchezwa na kila mmoja alama zake kila mmoja unazifahamu. Sasa kuna matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye michezo tofauti tofauti ya ligi kuu ya Tanzania bara. Miongoni mwa matukio ambayo yaliweza kutokea ni pamoja na tukio siku ya ngao ya jamii ambapo ulikuweza kushuhudia Sure Boy aliweza kuchezewa rafu mbaya sana na Inonga, mchezaji wa klabu ya Simba, lakini ukaweza kushuhudia hakuna kama kilichoweza kutokea chochote. Sasa maamuzi ya michezo mingine yanaendelea kutolewa na uliweza kushuhudia pia kuna mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliowakutanisha Azam FC dhidi ya klabu ya Young African, tukio ambalo Bernard Morrison, mchezaji wa klabu ya Young African, aliweza kulifanya baada ya kuweza kumkanyaga tumboni mchezaji wa Azam FC. Watu wengi walikuja juu, ikawaje, kwa nini anafanya hivi? Na kweli tukio lile, kama mwamuzi angepata nafasi ya kuweza kuona, angeweza kutoa maamuzi ya red card kwa sababu ya tukio lile ambalo lilikuwa sio la kiungwana. Sasa TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kutoa leo hii maamuzi kuhusiana na sakata la BM3 Bernard Morrison kuhusiana na tukio lile ambao aliloweza kulifanya. Maamuzi yametolewa leo hii, yanasema kwamba winga wa Yanga BM3 Bernard Morrison amefungiwa kucheza mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Lusajo Mwaikenda katika mchezo wa mechi dhidi ya Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi wa bodi imetoa taarifa hiyo Septemba 22 leo hii. Kumbuka hapo tayari kuna michezo tayari imeshaweza kupigwa mpaka kuweza kufikia maamuzi yanatolewa leo hii, kitu ambacho kimekuja kuwaibua wadau wengi wa soka hususan mashabiki wa klabu ya Young African wakiamini na wakiendelea kuamini kile ambacho kinachoaminika wao wakikiamini kwamba wanaonewa, kwa sababu watu wengi walitarajia kuweza kusikia na lile tukio ambalo mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bwana Inonga kuweza kuluka ile tackling ya kumtoa mtu kama anapeleka mguu fulani hivi shingoni na nini na kuweza kurudisha. Sasa lile tukio watu wengi wamekuwa wakiweza kulihusianisha na tukio hili, pia wakihusianisha na tukio la Yannick Bangala kuweza kuwekewa ule mguu kama ambao ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga nafikiri na Coastal Union, nakumbuka kama sijakosea, ambapo Inonga alipelekewa mguu ambao ulikuwa unaashiria kabisa kama ile lafu ingeweza kufika vizuri kwenye mguu wa hapa nazungumzia Yannick Bangala, basi ule mguu sasa hivi labda Bangala angekuwa yuko nje ya uwanja. Kwa hiyo watu wakiangalia matukio, tukio lile la Inonga, tukio la Bangala, wanachukua tukio la Bernard Morrison wakijiuliza kwa nini Morrison, alafu kwa nini Inonga na mchezaji wa Coastal Union wanaachwa, Ikiwa kwamba wachezaji wa klabu ya Young African wameweza kufanyiwa matukio ambayo sio ya kiungwana. Kwa hiyo wanayanga wao wanaamini kabisa, ukiwaletea hizo story kwamba mchezaji wao kafungiwa, nakwambia mbona fulani yeye sasa hivi bado anapeta tu, inakuwaje? Watu wao wao, unaanza kusikia lawama za hapa na kule ambao zimekuwa zikiweza kutolewa na mashabiki, hata watu viongozi wamekuwa wakiweza kulalamikia kwamba hususan kama Bwana Haji Manara amekuwa akisisitiza kuhusiana na swala hili kwamba huu ni uonevu na nini na nini. Kwa hiyo tusubiri kuendelea kusikia mambo mengine yatakayojiri, lakini Morrison anaikosa mechi ya klabu ya Simba ambayo inayofuata. Kwa hiyo kwenye dabi ya Simba na Yanga anakosekana Bernard Morrison.